Mgombea urais wa Zanzibar kupitia chama cha ACTWazalendo Maalim Seif Sharif Hamad amewaahidi Wazanzibari kuwa akiwa rais ataunda sheria mpya ya mafuta na gesi asilia yenye maslahi ya nchi na watu wake. Tupate taarifa zaidi.
MaalimSeif ametoa kauli hiyo katika mkutano wake wa kampeni uliofanyika katika uwanja wa Wazee uliopo wilaya mjini, ambapo amesema sheria sasa haina faida na maslahi ya Zanzibar ila ni faida ya wachache.
Kwanza ule makubaliano pamoja na Shell, ile memorandum of understanding na Shell mtayarudisha, sawa sawa, nitayarudisha. Tukubaliane tuwe na sheria hapa, sheria ambayo itatupa uwezo wa kuchimba mafuta yetu na kanuni zake,
Katika mkutano huo, MaalimSeif amezungumzia masuala mbalimbali ya uimarishaji uchumi na kuahidi kuwa anao uwezo mkubwa wa kufanya mabadiliko hayo.
mpaka baina ya Tanganyika na Zanzibar iwekwe wazi kabisa. Hakuna maeneo ya pamoja hapa. Mipaka ya Tanganyika inajulikana, mipaka ya Zanzibar itajulikana. Na mimi nawaambieni Wazanzibari, fungu mbaraka inarudi kwao, sawa sawa, fungu mbaraka inarudi kwao.
Hatuwezi kwenda nje kama Bwana hajataka. Hapa tulipo Wazanzibari, tulikuwa tuna kitu kinaitwa raia wa Zanzibar, na marehemu Mzee Karume, Mungu amrehemu, alikuja na kadi za uraia akazitenganisha na kadi za ukaazi.
Katika mkutano huo, Maalim aliwatambulisha wagombea wa ACT katika ubunge, wawakilishi na diwani wa jimbo la Amani, na Alhamisi anatarajia kuendelea na mkutano mwingine utakaofanyika Bambi, wilaya ya Kati, huku mgombea wa Chama cha Mapinduzi Dr. Hussein akiendelea na staili yake ya kampeni nyumba kwa nyumba na mitaa kwa mitaa. Kutoka Pakisiwani Zanzibar, mimi ni Faruk Karim, IT.